Al-adhkaru al-ma'thuratu fi rukui, adhkari ambazo kwamba zimenukuliwa na masahaba ridwanullahi alaihim na ambazo vile vile zimethibiti kutoka kwa masahaba ridwanullahi alaihim, ambazo amekubaliana nazo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika jambo la kurukuu. Awalan, tukiangalia sehemu ya kwanza ambayo kwamba mara nyingi tunaitumia tunaporukuu, maneno haya tunayasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Maana yake kutakasika ni kwa Mola mlezi ambaye ni mkubwa. Adalilu, tukiangalia dalili kuhusiana na jambo hili, an Hudhaifata qala, kutoka kwa Hudhaifa amesema, swallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alayhi wasallama, niliswali pamoja na Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, dhata lailatin, wakati mmoja, faftataha albaqarata, akafungua na Suratul Baqara. Huu ni usiku ambao sahaba anauelezea aliswali pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya surati al-Fatiha akaweza kuisoma Suratul Baqara. Hadithi hii ni ndefu, tunataka mahalu shahid. Imeendelea mpaka ikafika sehemu thumma rakaa, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kurukuu. Fajaala yaqulu, akawa anasema akiwa katika kurukuu, subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azimi, kutakasika ni kwa Mola wangu mlezi ambaye ni mkubwa. Akhrajahu Muslim, hadithi ameipokea Imamu Muslim kwa nambari 772. Kwa hiyo hii adhkar au hii tasbih ambayo kwamba mimi na wewe tunaisoma tukiwa katika kurukuu, haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hii ndiyo maarufu, watu wengi hii wanaifahamu, lakini ziko nyingine ambazo zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thaniyan, ya pili ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye anayerukuu anatakiwa aseme subuhun qudusun rabbul malaikati waruhi, subuhun qudusun rabbul malaikati waruhi, yani kutakasika. Kutakasika, haya maneno yanashabihiana, subuhun na qudusun, utakatifu. Utakatifu huu unamsafisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na kila mapungufu, kutokamana na kila kasoro, kwa sababu ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbul malaikati waruhi, ambako ni kwa Mola mlezi wa malaika pamoja na Mola mlezi ambaye kwamba ni wa Jibril. Huyu tunayemkusudia ni Allah Jalla fi ula, ambaye ni Mola mlezi wa malaika na ni Mola mlezi wa Jibrilu alayhi salam. Kwa hiyo vile vile hii unaweza kuisema ikiwa umerukuu, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Adalilu, tukiangalia dalili, an Aishata, kutoka kwa mama Aisha, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, Hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, kana yakulu fi rukuihi wa sujudihi, alikuwa akisema katika kurukuu kwake na kusujudu kwake, subuhun qudusun rabbul malaikati waruhi. Kulingana na Mama Aisha radhiallahu anha, anathibitisha ya kwamba maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyasema kipindi akiwa amerukuu na kipindi akiwa amesujudu. Kwa maana hiyo una uwezo wa kuyatumia ikiwa umerukuu na ikiwa umesujudu. Haya maneno ni sahihi. Akhrajahu Muslim, ameyapokea Imamu Muslim kwa nambari 487. Thalithan, tunaenda sehemu ya tatu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Hii ni ya tatu ambayo pia imethibiti kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma rabbana, kutakasika ni kwako wewe Mola wetu mlezi, wa bihamdika, na kuhimidiwa kwako. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ighfirli, nisamehe mimi, nifutie makosa yangu na dhambi zangu. Adalilu, dalili, an Aisha qalat, kutoka kwa mama Aisha amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, alikuwa akikithirisha, akifanya kwa wingi kusema akiwa katika kurukuu kwake na katika kusujudu kwake, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kumwona imamu anaswalisha akawa amesujudu kwa kipindi kirefu au amerukuu kwa kipindi kirefu. Usijiulize maswali mengi, madha yaqulu fi sujudihi wa fi rukuihi, anasema nini huyu imamu katika kurukuu kwake na kusujudu kwake. Huwa wakati mwingine anazileta hizi adhkari tofauti tofauti. Sio lazima uiseme hii moja mara tatu, subhana rabbiyal azim, sio lazima uilete mara tatu. Unaweza kuileta hiyo mara moja, ukaileta hii nyingine subuhun qudusun rabbul malaikati waruhi, ikawa pia nayo unaisema, na hizi nyingine ambazo pia zimethibiti, ikawa unafanya nini? Unaisema. Au wakati mwingine unajaribu kubadilisha badilisha, hata kama ni moja moja, lakini jaribu kubadilisha. Wakati fulani kwenye swala fulani sema hivi, au rukuu ya kwanza sema hivi, rukuu ya pili sema hivi, rukuu ya sijui kama tuelewana vizuri. Sio lazima uzoee hiyo moja tu peke yake. Maneno hayo pia ni sahihi. Akhrajahu al-Bukhari, ameyapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 794. Muslim kayapokea kwa nambari 484. Rabi'an, tunakwenda ya nne. Allahumma laka raka'tu, ewe Mwenyezi Mungu, kwa ajili yako nimerukuu. Wabika amantu, na kwa ajili yako nimeamini. Walaka aslamtu, na kwa ajili yako mimi nimejisalimisha kwako. Khasha'a laka sam'i, yamenyenyekea kwako wewe masikizi yangu. Masikizi tunamaanisha ni haya masikio. Wa basari, na vile vile yamenyenyekea kwako wewe macho yangu. Wa mukhi, na vile vile bongo langu. Wa azmi, na mfupa wangu. Wa asabi, na kiunganishi cha mifupa yangu. Kuna mfupa mmoja ambao ni mkubwa umeunganisha ile mifupa.
Pia unapokuwa umerukuu na ukaunyosha vyema mgongo wako, unapolisema hili jambo, maana yake unashuhudia mbele ya Allah, huu mfupa wangu ambao unaunganisha hii mifupa unanyenyekea, umetulia kwa ajili yako ya Allah. Maneno wallahi mazuri kabisa. Adalilu, tuangalie dalili. An Ali bin Abi Talib, kutoka kwa Ali mtoto wa Abi Talib, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, annahu kana idha qama ila salati, hakika yake yeye alikuwa pindi anaposimama kwa ajili ya swala, qala, anasema wajjahtu wajhiya, naelekeza uso wangu, lilladhi, kwa yule ambaye kwamba fatara samawati wal arda, ameumba mbingu saba na ardhi saba, hanifa, kwa kunyenyekea. Tumeelewana vizuri eh? Wama ana minal mushrikin, na nikiwa mimi sio miongoni mwa wale washirikina. Alo, mwanielewa vizuri eh? Wa idha rakaa, tunakuja mahalo shahid, na pindi anaporukuu, qala, anasema Allahumma laka raka'atu, ewe Mwenyezi Mungu, kwa ajili yako nimerukuu, wa bika amantu, na kwa ajili yako nimeamini, walaka aslamtu, na kwa ajili yako nimejisalimisha kwako. Khashaa laka sam'i, yamenyenyekea kwako wewe masikizi yangu, yani masikio yangu yote yamepata khushuu na unyenyekevu kwa ajili yako wewe. Wa basari, na macho yangu, wa mukhi, na bongo langu, wa adhmi, na mfupa wangu, wa asabi, na kiunganishi cha mifupa yangu. Ukiangalia hivi vitu vilivyotajwa hapa, as-sam'u wal-basar wal-mukh, hivi vitu vitatu, yoyote ambaye anayeswali vitu hivi vikiwa havina utulivu, hana swala mtu huyo. Jambo la kwanza ni masikizi, yani haya masikio. Mwenye kuswali huwa anatakiwa masikio yake yasisikilize vitu vya nje. Tuelewana vizuri? Yawe makini na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia macho yake yawe makini na pale mahala anapokuwa anaitekeleza nini? Ibada yake. Na bongo lake pia liwe lina utulivu akiwa yuko ndani ya ibada ya sala. Na leo maal asafi shadid, ukiangalia watu wengi ndani ya swala huwa ndio wanakumbuka vitu walivyovisahau. Kama una ahadi na mtu, kama una kitu umekisahau, hujui umekiweka wapi, wallahi swali rakaa mbili. Ikiwa unaswali zile rakaa mbili, ukiwa ndani ya swala utakumbuka kile kitu umekiweka wapi. Hii yote inakuwa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatupo makini katika swala zetu. Yuko sahaba mmoja, mguu wake ulihitajika kukatwa. Tumeelewana vyema? Ulihitajika kukatwa kwa sababu ya maradhi fulani hivi. Sasa akaambiwa, bwana, vipi huu mguu unahitajika ufanye nini? Ukatwe. Yule sahaba akasema, sawa, lakini hamuwezi kunikata kwa muda huu, nataka nikiingia kwenye swala ndipo mnikate mguu wangu. Allahu akbar! Kwa nini ya jamaa? Ni kwa sababu akiwa kwenye sala akili yake yote Ipo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na likafanyika hilo jambo, akakatwa ule mguu wake akiwa yuko na amani, yuko na utulivu. Leo sisi ipigwe baruti pale nje mlangoni pale. Hey, baruti, sizungumzii ile risasi ile, baruti ipigwe pale ya kisawa sawa, alafu ialike watu wako kwenye swafu, imamu anasalisha, patakalika? Hapakaliki shekhe. Imani zetu zimekuwa mchele mchele tu. Kwa hiyo vitu vitatu hivi, masikizi yako, macho yako, bongo lako, vikiwa viko kwa ajili ya Allah jalla fi'ula kwenye swala, wallahi unaweza kuumwa hata na mdudu, lakini habari hauna. Lakini leo jiulize, ukiwa kwenye swala unajisahau mpaka unajikuna, unaisiraha kabisa. Na katika kujikuna unatakiwa haraka hii, haraka moja, ikizidi ni haraka ngapi? Haraka mbili, zisizidi hapo. Unawashwa, jikune mara ya kwanza, tulia. Ukiona haijapotea jikune mara ya pili, tulia. Si kama tuelewana vizuri? Sio kwamba unajikuna imepita mpaka mara tatu, mzee unaisiraha tu namna hii, uko kwenye swala. Hadha khata, haya ni makosa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anarukuu, haya ni maneno alikuwa akiyasema: Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azmi wa asabi. Akhrajahu Muslim. Maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 771. Khamisan, sehemu ya tano, subhana dhil jabaruti. Haya ni maneno pia Mtume alikuwa akifanya nini? Akiyasema. Subhana dhil jabaruti, kutakasika ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye mwenye nguvu, wal malakuti, na mwenye umiliki wa kila kitu na ufalme, wal kibriyai, na mwenye kibri. Allah ana kibri. Tuelewana vizuri? Mimi na wewe hatufai kuwa nani? Na kibri, kwa sababu kibri ni sifa ya nani? Ya Allah, ni vazi la nani? Allah. Kwa sababu hata Allah anasema mwenye kunivua hiyo sifa ya kibri nitamchomeka motoni tu. Lazima nimuingize wapi? Motoni. Wala adhamati, na ukubwa, fi salati llaili, hii ni katika swala ya nini? Usiku. Adalilu, dalili, an Auf bin Malik, kutoka kwa Auf mtoto wa Malik, annahu qala, hakika yake yeye amesema, qumtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lailatan, nilisimama pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati wa usiku. Falamma rakaa, pindi aliporukuu Mtume, makatha, alikaa kwa kipindi fulani, kadara surati al-Baqarati, makadirio yake hicho kipindi yuko kwenye kurukuu ni kama mfano wa kusoma Suratul Baqara. Subhanallah. Mwanaelewa Kiswahili lakini ya jamaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye kurukuu, kiasi kile ambacho yupo kwenye kurukuu, sahaba anasema ya kwamba usawa wake ni sawasawa usome Suratul Baqara yote kwa ukamilifu. Leo mtu akirukuu ama akisujudu kwa kipindi kirefu, wengine huwa wana complain, si ndio? Shekhe bwana, vipi bwana, unatuacha tunakumbuka vitu mbalimbali. Shekhe bwana, sujudu toka bwana, rukuu toka shekhe. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tena mtu huyu kad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhara, hakika amesamehewa dhambi zilizotangulia na zinazokuja kama zipo. Lakini leo anarukuu, anakaa muda mrefu kama mfano wa mtu kusoma Suratul Baqara. Anasema falamma rakaa, pindi aliporukuu Mtume, Makatha, alikaa kadara suratil Baqarati, kiasi cha mtu kusoma suratul Baqara, yaqulu fi ruku'ihi, akisema Mtume akiwa kwenye kurukuu kwake, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati. Hayo ni maneno Mtume anayakariri, anayarudia, anayarudia mpaka urefu wake umefika ni kama mtu kusoma Suratul Baqara. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba mimi na wewe pia tunaweza hili jambo kulifanya, lakini jambo hili ukilizingatia kulingana na hii hadithi, kilikuwa ni kisimamo cha usiku. Kwa maana hiyo, ukiwa mathalan unawaongoza na kuwaswalisha watu, unatakiwa ufanye kwa kuwakisia wale watu wanaokufuata kule nyuma. Hata kama ni ule uchamungu, basi usiufanye uchamungu wa kurukuu kwa sababu umesikia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ukawaweka watu yule amezama mpaka ameshindwa, ameinuka, amerudi, amezama, hapana, kitu kama hicho hakifai. Waswalishe watu ikiwa unajua nyuma kuna watu wenye dharura zao, kuna wale ambao ni wagonjwa na kuna wale ambao ni wazee. Tumeelewana vyema Sheikh? Wakati mmoja napewa ni kama mashtaka, kuna sehemu tuliwahi kwenda kuitembelea. Sasa imamu swalatul fajri alipiga kiraa kirefu ajabu, na hiyo sehemu kuna gari moja tu, ikiondoka hiyo gari hakuna gari nyingine inayokuja. Gari hiyo hiyo iende, sijui kama tuelewana vizuri. Gari hiyo ikipiga jioni ndio yaanza safari kufanya nini? Kurudi. Maana yake tena mpaka asubuhi kesho. Sasa imamu shekhe akaanza shekhe, na kama tunavyojua sunna kwamba swalatul fajri inatakiwa kiraa kiwe kirefu kidogo kwa ajili ya kuwawezesha wale ambao waliochelewa waweze kuipata sala ya nini? Ya jamaa, salati alfajr. Salatul fajr ukipiga kul huwallahu ahad alam nashrah laka sadrak, wallahi mtaswali watu watatu tu hapa, kwa sababu kuna wale ambao ukiadhini adhana ya kwanza, mashaallah, tanabahu, hao washazinduka, wanajitayarisha, wanakuja wapi? Msikitini. Kuna wengine wanasubiri ile adhana ya ngapi? Ya pili. Na kuna wengine wanasubiri ikama, wakati kuna kimiwa, basi na wao ndo wanajitayarisha kutoka wapi? Nyumbani. Sasa yale mahesabu yake mtu anayapiga mpaka akifika pale msikitini, itakuwa bado kama ayati kadhaa imamu atarukuu, basi itakuwa nimewahi jamaa. Sasa sunna kidogo iwe ndefu ile. Yule bwana akapitiliza shekhe, alipiga kiraa, sijui kama siku hiyo imani ilipanda zaidi, alipiga kiraa kirefu. Sasa wale ambao tayari ni wasafiri wanataka kuondoka na hiyo gari wanapiga mahesabu, huyu imamu atatufanya tufanye nini sisi? Tukose hii gari shekhe. Walichokifanya na wao ni kuvunja swala kwenda kupanda gari kimoja. Kwa hiyo pindi unapokuwa unaswalisha watu, jaribu kuwafikiria wale ambao wapo nyuma yako. Kuna watu wenye dharura, kuna watu wenye maradhi, na kuna wale wazee ambao hawawezi kusimama kwa kipindi kirefu, kwa sababu leo kuna wazee ambao tunaswali nao hawana uwezo wa kudhibiti nini? Mikojo. Unapokuwa ile swala ni ndefu unaiswalisha, wallahi ima yule mzee afungue swala aende chooni, ama ajitie nini? Ajitie mkojo, na wewe utakuwa umefanya nini? Umesababisha hilo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi adhkar zipo kisheria, zimethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini una uwezo wa kusoma hii na una uwezo wa kusoma ile, una uwezo wa kuchanganya mbili, Ya kuchanganya tatu, ili mradi huo una sifa ya kubadilika badilika. Maneno haya niliyoyasoma awali, akhrajahu Nasaiyu, ameyapokea Imamu Nasaiyu kwa nambari 1049. Sheikh Albani ameyasahihisha fi sahihi Abi Daud kwa nambari 873. Wapenzi katika imani, ningependa insha Allahu taala tukomee hapa. Darasa yetu ya kesho tutaingia alfaslu thamin na tutaangalia al-i'tidalu ba'da ar-ruku'i wa ma yuqalu fihi, kuitadili baada ya kurukuu na yale yanayosemwa ikiwa mtu amefanya nini, ametoka katika kurukuu.